Ningetamani kujua mahusiano yako wewe na marehemu Mama Lwakatare, mtumishi wa Mungu. Mungu amrehemu, ametangulia mbele za haki, lakini najua ulikuwepo naye kwa karibu zaidi. Lakini pia tunatamani kujua faida gani ambazo ulizipata kuwa karibu na mama, na labda unatamani mafans wako pia waweze kuzifahamu.
Kwanza mimi nilipata upendeleo au nilipata kibali kwa mama.
Mm, mm,
Na kumbuka kwa mara ya kwanza kabisa natoa wimbo Wataulizana, kanisa kubwa ambalo lilikuwa la kwanza kuimba ilikuwa ni lile la Mlima wa Moto.
mm. Mlima Moto, yes.
Na kumbuka hata nilikuwa sijajua hata namna ya uvaaji.
Mm,
Nikapigiwa simu nitakuja kuimba Mlima wa Moto, na matangazo yakaanza kuruka kwenye redio yake ile wiki nzima anarushwa.
mm. Yes.
Sasa pia hapo najipanga, natetemeka, mimi nitaimbaje mbele ya watu wale? Kwanza nguo tu. Kumbuka enzi hizo nilikuwa nakaa Tandale, nikaenda nikachukua Manzese pale, nikachukua bonge la shati.
Eh. Mhm.
Wakati huo mimi naliona ni size. Kwa bonge.
Eh.
Sasa hivi ndo nakuja nikija kuangalia zile clip nasema, hivi kumbe ndio nilivaaga hivi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mama alinifungulia mlango kwenye huduma hii, kwa sababu nakanyaga kwenye madhabahu yake kwa mara ya kwanza, ndo napata uzoefu wa kuimba kwenye makanisa makubwa, lakini pia ndo napata promotion kubwa kwenye redio yake, unatangazwa wiki nzima, naona.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia nikapata neema ya kuwa naitwa mara nyingi.
Mm. Mlima Moto pale.
Yaani nadhani ukiacha Malkia Rose Muhando, mimi naweza nikawa nafuatia mimi kwenye kuimba mara nyingi Mlima Moto.
Mm. Mm.
Kwa sababu mpaka wale watu wa kanisani wenyewe wanakuambia, wewe umepata nini? Umepataje kibali kwa mama kiasi hiki?
Eh. Yes, mama.
Wewe mbona unaitwa mara nyingi? Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua, mtu ambaye amekupandisha, amekusogeza, kuna namna sasa naona naanza kumheshimu, naanza kumchukulia anakuwa ni kama mzazi.
Yes. Mm.
Kwa kama mimi akinipigia tu, hata kama nilikuwa na mwaliko, nilikuwa lazima ni cancel niende.
Mm. Mm.